Upigaji kura umeanza katika majimbo muhimu nchini Marekani, huku ushindani mkali kati ya Donald Trump na Kamala Harris ukitarajiwa. Mamilioni ya wapiga kura wamejitokeza kumchagua rais mpya wa taifa hilo, huku zaidi ya watu milioni 81 wakiwa tayari wameshapiga kura ya mapema. Annabel Obala anaangazia uchaguzi huo wa Marekani.
Mamilioni ya Wamarekani wamejitokeza katika vituo vya kupiga kura kufanya maamuzi muhimu ya kumchagua rais atakayemrithi Joe Biden. Ni tukio ambalo linaangaziwa na dunia nzima, upigaji kura ukiendelea katika majimbo yote 52. Kinyang'anyiro hiki chenye ushindani mkali kati ya mgombea wa Demokrati Kamala Harris na wa Republican Donald Trump, wote wakilenga kufikia kura 270 kati ya 538 za wajumbe ili kushinda urais. Tayari JD Vance, seneta wa Ohio ambayo ni naibu mgombea urais wa Donald Trump, ashapiga kura katika jimbo la Ohio, huku vigogo wengine wakisubiriwa kujitokeza.
But I feel good about this race. I felt good about my own race a couple of years ago when I voted in this exact same spot. Hopefully it goes as well for President Trump and me as it went for me a couple of years ago in the state of Ohio.
Ushindani wa karibu kati ya Donald Trump na Kamala Harris unatarajiwa katika majimbo ya Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Zaidi ya wapiga kura milioni 81 wameshashiriki upigaji kura wa awali Marekani.
I think that is the greatest thing in the world. We're making history here. I mean, it's time for women to step up and let's see what y'all do. I mean, we talk about what we do, but let's see what we do.
Iwapo naibu rais Kamala Harris atashinda, atakuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuwa rais. Vivyo hivyo, rais wa zamani Donald Trump akishinda, basi atakuwa rais wa kwanza Marekani kuingia uongozini akiwa anakabiliwa na rekodi ya kesi zaidi za uhalifu. Atakaye ibuka rais mteule ataapishwa Jumatatu 20 Januari mwaka 2025 katika uwanja wa Capitol ya Marekani. Annabel Obala, Runinga ya Citizen.